Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ma'ashara al-ikhwa, ndugu Waislamu, leo biidhnillahi azza wa jalla kwenye darasa yetu ya manhaj as-salafi tutakumbushana kuhusiana na jambo muhimu sana katika wakati wetu huu. Yani kwa maana leo hatutosoma kwenye kitabu, bali itakuwa ni tadhkira na ni dhikra kuhusiana na jambo muhimu mno miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliatilia umuhimu mkubwa, ni katika mambo ambayo yanafungamana na ibada, lakini si hivyo tu, yanafungamana na miamala tunayoifanya, maisha yetu kwa ujumla, yote yanafungamana na hili jambo ambalo leo hii tunataka tukumbushane katika jambo hili, nalo ni jambo la amani, ambapo kwa siku ya leo biidhnillahi azza wa jalla tukumbushane kuhusiana na njia za kuilinda amani na sababu za kuivunja. Turuku hifdhi al-amni wa asbabu hadmihi, njia za kuilinda amani na sababu za kuivunja. Maashara al-ahibba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia amani na ameifanya amani ni sababu ya mambo mengi mno ya kheri. Allah ameijalia amani, uwepo wake ni sababu ya kutokea kheri nyingi. Amani ni sababu ya at-tamanina, ni sababu ya utulivu wal-istiqrar. Utulivu na kutulizana vinasababishwa na amani. Yani watu wote ili waweze kupata utulivu, waweze kupata kutulizana, basi wanahitajia amani. Wal-iqtisad, uchumi, wa kathratil amwal, ili uchumi uweze kupatikana, uchumi wa nchi na mali iweze kupatikana nyingi kwa kila mtu mmoja mmoja. Lakini si hivyo tu, wajtimai nasi fil munasabati almukhtalifa, kule watu kukusanyika katika minasaba mbalimbali, uwe ni mnasaba wa ibada kama tulivyo sasa hivi, uwe ni mnasaba wa harusi, uwe ni mnasaba katika kuzikana, uwe ni mnasaba wa mambo ya kisiasa, ni munasaba katika mikusanyiko ya masoko, kibiashara, wakulima, minada, maeneo mbalimbali watu wanahitajia amani. Katika maeneo ya masherehe al-a'yad, katika maeneo ya harusi az-zafaf, maeneo ya ibada, biashara, siasa, kusomeshana katika mashule na madrasa, matibabu, mahospitali, kilimo, safari ambazo watazifanya kutoka maeneo kuelekea maeneo mengine. Yote hayo Katika mambo ambayo ni asasiyati, yani mambo ambayo ni misingi katika maisha ya binadamu, yote haya yanahitajia mtu awe ndani ya amani. Mtu akiwa nje ya amani ni ngumu sana kuyapata mambo haya. Kwa hiyo jambo hilo linakuwa linatufanya kwamba ni wajibu kwa watu wote watilie umuhimu kuilinda amani na kujiweka mbali na sababu za kuivunja ambazo zitapelekea kwamba watu wataweza kuivunja amani yao waliokuwa nayo. Na hapa biidhnillahi azza wa jalla tutataja baadhi ya njia ambazo ikiwa watu watatumia njia hizo wataweza kuilinda amani ya nchi yao au amani ya maeneo wanayoishi. Njia ya kwanza iwa al-ahibba ni ad-du'a. At-tariqatu al-ula ad-du'a. Njia ya kwanza ya kuilinda amani ni dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aidumishe amani ya maeneo tunayoishi, aidumishe amani ya miji yetu, aidumishe amani ya nchi yetu. Lianna ad-du'a sababu liraf'i al-bala, dua ni sababu ya kuondoa mabalaa, wa nuzuli rahma, na ni sababu ya kuteremka rahma, kama jaa inda at-Tirmidhi wal Hakim an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala, kama alivyopokea al-Imam at-Tirmidhi na al-Hakim hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah mridhie, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ad-du'a mimma nazala wa mimma lam yanzil fa'alaykum ibadallah bidua. Hakika dua ni kwa sababu ya yale ambayo yameteremka na yale ambayo bado hayajateremka. Mtu anaomba dua kwa sababu ya yale yaliyoshuka na yale ambayo bado hayajashuka. Kwa hiyo shikamaneni enyi waja wa Allah na dua. Wamesema ahlul ilmi kwamba kuhusiana na hii hadithi kwamba amma naf'uhu fima nazal, ama kunufaisha dua kwa yale mambo ambayo yameshuka ni as-sabru wa tahammul, kwamba dua itamsaidia mtu kuwa na subira ikiwa mtu amepata mabalaa na matatizo mbalimbali katika maisha yake, basi kwa sababu ya dua mtu atakuwa na subira na atakuwa na uvumilivu, atakuwa na tahammul, tahammul mashaq wal balaya. Mtu atakuwa anaweza kutahammal na kuvumilia yale mabalaa na matatizo yaliyompata. Waridha bil qadar, na kuridhia qadar, yale matatizo yaliyompata, ile alqadarul mu'lim, ile qadar yenye kuumiza ataivumilia. Wa amma naf'uhu mimma lam yanzil, ama dua kumnufaisha katika yale ambayo hayajateremka, fahadha au fahuwa ayusrifahu anhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha na jambo hilo. Ilmaana, kwa maana mtu utakapokuwa unaomba dua utaiomba kwa sababu ya yale matatizo yaliyokupata, ili Allah ayaondoe na akujaze subira na akupe uvumilivu uweze kutahammal na uweze kuvumilia kutokana na yale mabaya ambayo yamekupata. Lakini pia dua una uwezo wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na shari na mabalaa ambayo hayajatokea, kwamba yasitokee. Kwa hiyo katika hii nukta ya masala mazima ya amani ni sisi kuomba dua kwamba ya Rab, tunakuomba kwa kipindi hiki na kipindi kingine uidumishe amani katika nchi yetu, utupe amani katika familia zetu, utupe amani katika utawala wetu, Utupe amani katika maeneo yetu ya kazi, katika sehemu zetu za ibada na katika kila eneo. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, la shak kwamba tutaishi katika amani na Allah subhanahu wa ta'ala atatuondolea yale mabalaa ambayo yangetupata, ambayo yangeweza kuwa ni sababu ya kuvunja amani ya nchi yetu. Anasema Al-Allama Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, Al-Hafidh Al-Ghazali, min jumlati al-qada raddu al-bala'i bid-du'a, miongoni mwa jumla ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba dua huwa inaondoa mabalaa. Raddu al-bala'i bid-du'a, kuondoa mabalaa kupitia dua. Yani unamuomba Allah ayaondoe mabalaa yasikupate. Fadu'a sababu liraddi al-bala, dua ni sababu ya kuondoa mabalaa. Wa wujudi rahma, na kupatikana rehma. Kama anna tursa sababu lidaf'i silah, kama ambavyo ngao ni sababu ya kuzuia silaha. Yani wale wanajeshi au wapiganaji wakiwa wanapigana, mtu anakuwa na ngao ya chuma, akiwa anapigana anajikinga kupitia ile ngao. Sasa ile ngao inaizuia silaha isiupate mwili wa mpiganaji. Kwa hiyo kama vile ambavyo ngao inazuia, na ndivyo ambavyo dua inazuia. Walma'u sababu li khuruji nabati min al-ard, maji ni sababu ya kuota mimea katika ardhi. Kwa hiyo kama vile ambavyo maji, mvua ikinyesha, ile mimea inaota, kama ulikuwa umepanda mazao yanapatikana. Na ndio hivyo hivyo ambavyo dua inavyoondoa mabalaa na kuleta rehma na kuleta amani na kuleta mazuri ambayo watu wanahitajia. Kwa hiyo maashara almuslimin, ayuha nnas, miongoni mwa mambo ambayo yanahifadhi amani na kuileta amani ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huyu mwenye kuomba anakuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, yakunu ma'ahu, anakuwa pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi al-Qudusi, qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, mimi nakuwa pamoja na mja wangu anapokuwa na yaqini. Ana inda dhanni abdi bi, almaana ana inda yaqini abdi li, mimi nakuwa katika yaqini kwa mja wangu, kwangu mimi, kwamba huyu mja ananitegemea mimi, ni mwenye kunitegemea na mwenye kutaraji fadhila zangu na mwenye kutaraji khairi zinazotoka kwangu na mwenye kuwa na shauku inayotoka kwangu na zile waadi ambazo nimemwahidi, ile ahadi ambayo nimemwahidi mja, irrahaba warraghaba, zile yale mambo mazuri ambayo yako kwangu anayataraji, na yale mambo mabaya na adhabu anajua kwamba zipo na anaziogopa. Lakini si hivyo tu, mimi nampa, a'taituhu idha sa'alani, mimi nampa anapokuwa ameniomba, wa astajibu lahu idha da'ani, na ninamuitikia anapokuwa ameniomba, wa ana ma'ahu idha da'ani, na mimi niko pamoja naye pale anapokuwa ameniomba. Kwa hiyo ikiwa wote kwa ujumla, Waislamu bil khusus na Watanzania wote kwa ujumla, tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya swala la kuidumisha amani ya nchi yetu, juu ya swala la kuzileta kheri katika nchi yetu, na kila mmoja akaomba katika nchi yake kwamba Allah alete kheri katika nchi yake na katika sehemu yake anayoishi, la shaka kwamba Allah atakuwa pamoja naye maadamu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa huwa ma'ahu, yeye Allah atakuwa naye. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim rahimahullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kwamba dua Ni muhimili muhimu kuomba dua, kumwomba Allah kwa ajili ya mambo ya kheri mbalimbali, kwa ajili ya kuidumisha amani ya nchi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaomba dua mara kwa mara. Pale unapokuwa umetoka mwezi unaingia mwezi mwingine, unapoingia mwezi mwandamo, Mtume akauona huo, Mtume anaomba dua, anamuomba Allah amani. Mtume akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina, ya Allah tunakuomba ulete huu mwezi, utuingize katika huu mwezi huu, utuonyeshe huu mwezi ukiwa umeambatana bil amni wal iman, ukiwa umeambatana na amani na imani, wasalamati, na kuondolewa mabalaa na matatizo na maafa, wal islam, na Uislamu. Hii dua Mtume alikuwa akiomba mara kwa mara, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aidumishe amani. Hili swala alikuwa analifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwisho wa mwezi na kila mwanzo wa nini, kila mwanzo wa mwezi, kwamba ya Rabbi, tunaingia katika mwezi mwingine katika maisha yetu, huu mwezi uambatane na amani, uambatane na iman, uambatane na kuondoka matatizo na maafa na mabalaa, uambatane na Uislamu. Kwa hiyo Mtume anaomba amani na utulivu alayhi salatu wasalam kwa kila wakati na kwa kila mwezi unapokuwa umeingia. Kwa hii inatupa kwamba ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa alifanye. Hii inaonyesha kwamba amani ni jambo ambalo ni muhimu, ambalo la yajuzu ayustahan, haifai watu kuliona kwamba ni jambo la kawaida, watu wasilione kwamba ni hayyin wa huwa adhim, watu wasione ni hayyin hali ya kuwa ni jambo ambalo ni kubwa, ni adhim. Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, abul anbiya, Nabiyullah Ibrahim alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara kuhusiana na amani, na aliuombea mji wa Makka uwe ni baladan amina mutmainna, uwe ni mji wenye amani na utulivu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina. Kumbuka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema Ibrahim kumwomba Mola wake, akasema ewe Mola wangu, jalia huu mji wa Makka uwe ni mji wenye amani, uwe ni mji wenye amani, baladan aminan, wenye amani, mutmainnan, na utulivu. Kwa hiyo dua shani yake ni adhim. Dua ina jambo ambalo ni kubwa. Kwa watu tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo tunayaogopa kwamba isivunjike amani ya nchi yetu. Dua ni kubwa mno kuliko hata jeshi. Dua ni kubwa kuliko hata silaha. Dua ni silaha ya kila mmoja, ni silaha ya kila Muislamu. Dua ni silaha ya kila Mtanzania kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amani yetu ya Tanzania iendelee kubakia. Kila mmoja katika nchi yake, awe ni Mtanzania, awe ni yuko Kenya ni Mkenya, awe Burundi, awe Rwanda, sehemu yoyote atakapokuwa anaishi duniani, amwombe Allah subhanahu wa ta'ala, akithirishe dua ili amani iweze kupatikana na iweze kuendelea. Kwa wale ambao hawana amani, wamuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amani ipatikane, na kwa wale ambao walillahi alhamdu tuna amani, tuendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amani idumu na iendelee milele na milele na isivunjike kwa namna miongoni mwa namna. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuweza kuilinda amani ni ad-du'a, ni dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili aidumishe amani ya nchi yetu. Atariqatu thaniya, njia ya pili ya kuilinda amani, athanau ala alqaimina bihi waduau lahum, Ni kuwasifia na kuwapa moyo wale wanaosimamia amani na kuwaombea dua. Kuwasimamia, kuwaombea dua, athanau ala alqaimina bihi, kuwapa moyo na kuwasifu wale ambao wanasimamia amani na kuwaombea dua ni miongoni mwa sababu kubwa za kuilinda amani. Kwa mfano mathalan, watawala na viongozi wa nchi, kuwasifia na kuwapa moyo viongozi wa nchi ni miongoni mwa sababu za kubakia na kuilinda amani. Ashurta, maaskari ambao wanalinda amani, wanalinda amani ya raia, wanalinda amani ya raia na mali zao, lazima wapewe moyo. Aljeish, jeshi, nao pia lazima wapewe moyo kwa sababu wanalinda amani. Ayuha alahibba, ndugu zangu Waislamu na ndugu wa Tanzania kwa ujumla, na pote ambapo sauti hii itafika, tutambue kwamba sisi raia tunakuwa tumelala, lakini kuna watu ambao hawalali, wanakesha, na wakilala wanalala kwa shift, kwa zamu, kwamba we lala, hawa hawajalala. Tumefahamiana vizuri hapo. Tunapokuwa tunafanya biashara, kuna watu wanakuwa wao hawafanyi biashara, kazi yao wao ni kutazama kwamba wewe biashara yako iende vizuri. Unapokuwa unalima uko kwenye kilimo, kuna watu wao hawalimi, wao kazi yao wanalinda amani ya kwamba mazao yako yasije yakaibiwa na wewe mwenyewe usizulike. Unapokuwa nyumbani na familia yako, kuna watu ambao wanataka ile furaha ambayo inapatikana na yale mazungumzo yako wewe na mke wako na watoto wako kwamba yaendelee kwa raha. Kuna watu ambao hilo swala wanakaa na kulisimamia. Unapokuwa na store na godauni zako, umeweka mali zako, kuna watu ambao wao uwepo wao hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaja kuvunja kwa nguvu, kwa sababu anajua wao wapo. Kwa hiyo watu kama hao kuwaombea dua na kuwasifia na kuwapa moyo kwa kazi ambao wanaifanya, wallahi ni jambo ambalo ni adhim, ambalo ni miongoni mwa sababu za kuweza kuidumisha amani katika nchi zetu. Kwa hiyo tuwape moyo, tuombee dua bil khair bisababi ma yakumuna bihi, kwa sababu ya yale ambao wanayasimamisha katika amani. Hawa ambao kama nilivyosema kwamba ni watawala, ni maaskari, yani kwa maana vyombo vyote vya usalama, vyombo vyote vya usalama ambavyo kwa kila vitengo vyao wanakuwa wapo kwa lengo la kulinda amani ya nchi zetu. Ni lazima tuwape moyo, tuwasifie, tuwaombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awape nguvu, awape kheri kwa lengo la kuihakikisha na kuithibitisha amani ya nchi yetu Tanzania, wa bilkhususi amani ya nchi zetu zote ambazo tunaishi. Hili ni jambo ambalo ni adhimu. Ayuha alahibba, sote huwa tunasafiri, sote huwa tunasafiri. Yani mtu anasafiri, kwa mfano mtu anatoka hapa anasafiri anaelekea kwenye mkoa wake. Katika baadhi ya mikoa ya mbali, kwa mfano kama vile mkoa wa Kagera, hasa ile mikoa ambayo inakuwa mipakani na ile mikoa ambayo inakuwa na mapori, kwa mfano kama vile mkoa wa Kagera, mkoa wa Morogoro, unakuwa na sehemu nyingi ambazo zinakuwa na nini, na mapori. Yani unapita katika sehemu ambazo ni polini. Ukienda vile Mtwara, tumeona vizuri hapo, ukielekea Mbeya, Iringa, Songea na maeneo mengineyo ambayo hatujayataja, kuna maeneo unapita polini, Unakuta pale kuna maskari, unakuta kuna maskari na kuna baridi kali, kuna baridi kali, na wale maskari wamekaa nje, wameshika silaha zao, wamekaa katika maeneo hatarishi ambayo zamani huko kulikuwa kuna majangili na majambazi wanawateka watu. Yaani zamani watu walikuwa hawapiti, na wakipita pale lazima watekwe. Kuna majambazi ambao wanawateka, na wale majambazi baadhi yao walipokamatwa wakakuta si wa Tanzania, ni watu wametoka katika miji mingine huko, wametoka katika nchi nyingine, wanawateka na kuwaua watu na kuchukua mali zao. Serikali ikakaa na vyombo vyake vya usalama vikakaa, vikatazama, vikasema hapana, lazima wananchi wasafiri usiku, lazima wananchi wasafiri mchana, lazima wananchi wasafiri wanavyotaka, waende wanavyotaka, wafanye shughuli zao. Pale wakawa wameweka zile kambi ndogo ndogo, unakuta pale kuna maskari 10, kuna maskari 20 wameshika silaha zao, lengo lao tu ni kukulinda wewe. Unapita pale hawakuombi hata mia, hawakuombi hata mia. Unapita pale wanakukagua, wanakwambia pita. Unapita pale wanakukagua, wanakwambia pita, na ahyana ukhra wanakuona kwamba wewe ni raia mwema, unapita moja kwa moja. Lengo lao ni kukulinda wewe. Sasa jalia lau kama wasingefanya hivyo, ungesafiri? Usingeweza kusafiri. Ayuha al-akhi al-habib, hilo lisikie. Kuna watu walikuwa wanatekwa miaka hiyo, miaka hiyo ya 90 kwenda mpaka miaka ya 2000, watu walikuwa wanatekwa, lakini bado majeshi yetu na vyombo vyetu vya usalama vya hapa Tanzania vilifanya kila namna mpaka sasa hivi imefika time watu tunasafiri usiku na mchana kwa amani kabisa. Ina maana dereva mbele yake anaendesha gari, yeye anatazama kwamba asimgonge mtu na kwamba asitembee mwendo ambao ataweza kuwaumiza abiria wake, na asiweze kugonga mifugo, asiwagonge watu wanaopita njiani, wama ila dhalika. Ndio jambo analotazama. Lakini hakuna mtu ambaye kwa sasa anasafiri hapa Tanzania hali ya kuwa anaogopa kwamba gari litatekwa. Hakuna mtu ambaye anasafiri hali ya kuwa analifikia hilo. Haya mambo zamani yalikuwepo, zamani yalikuwepo, na zamani yenyewe sio zamani sana, ni miaka ya 2000 majambazi walikuwa wanatuteka. Lakini kwa sasa hivi tukiwa tunasafiri kwenye mabasi tunaelekea kwa wazazi wetu kwenda kuwatazama na kuwajulia hali, hatutekwi na mtu yoyote. Ni kwa nini? Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ni vyombo vya usalama. Kwa hiyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, serikali yetu ya Tanzania, kuanzia amiri mkuu rais wetu mpaka kushuka mtu wa mwisho katika wale ambao wanasimamia amani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape nguvu na awape maono yaliyokuwa mema, waendelee kuilinda amani ya Tanzania. Na vile vile katika nchi nyingine ambazo sio Tanzania pia Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi, awape nguvu watawala wao, waendelee kuilinda amani ya nchi zao. Atariqatu thalitha, njia ya tatu ya kuilinda amani, at-taawun ma'a al-jihati al-amniyya lihifdhi al-amni wal-qabd 'ala al-mukharribin. At-taawun ma'a al-jihati al-amniyya lihifdhi al-amni wal-qabd 'ala al-mukharribin, kusaidiana na zile pande au zile jiha au vile vitengo vya kulinda amani, kusaidiana na vitengo vya kulinda amani kwa lengo la kuhifadhi amani na kuwakamata watu ambao wanaweza kuivunja amani ya nchi yetu. Ikiwa tunamjua kwamba mtu fulani ana viashiria au ana vitendo au ana maneno ya kuweza kuivunja amani ya nchi yetu ya Tanzania, ni lazima tusaidiane na wale wanaoisimamia amani, kwa maana ya serikali na vile vyombo vya usalama, tusaidiane navyo kwa lengo La kumkamata mtu ambaye anataka kuivunja amani ya nchi yetu ya Tanzania. Lazima tusaidiane nao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, saidianeni katika wema na uchamungu na wala msaidiane katika madhambi na uadui. Ikiwa wewe umemsaidia mtu ambaye anaweza kusababisha uvunjifu wa amani katika nchi yetu, basi wewe utakuwa unapata madhambi na utapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, laana Allahu man awa muhditha, Allah subhanahu wa ta'ala anamlani mtu mwenye kumuhifadhi na kumficha muhalifu, mtu ambaye anafanya ihdath, uhalifu katika dini, uharibifu katika dini na uharibifu katika mambo ya watu, ni jambazi, au analeta maneno ya kuvunja amani, analeta maneno ya kuweza kuwashawishi watu kuivunja amani ya nchi yao, na ikawa vyombo vya usalama vinamtafuta, vyombo vya amani na usalama vinamtafuta, wewe ukamficha, la shaka unapata madhambi na unapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kauli ya Mtume sallam aliposema, laana Allahu man awa muhdithan, Allah subhanahu wa ta'ala anamlani mtu ambaye analeta matatizo, analeta ihdath, analeta machafuko, analeta ihdath katika dini, bid'a, na analeta ihdath na machafuko katika mambo ya watu, fi shu'uni nas. Hiyo ni jambo ambalo la yajuz, haifai kushirikiana na wahalifu, haifai kuwaficha wahalifu. Ni lazima utakapokuwa umemjua mtu fulani kwamba ni mhalifu, uende kwenye vyombo vya usalama uwafahamishe kwamba sehemu fulani kuna mtu ambaye ni mhalifu, au mtu ambaye mnamtafuta yuko sehemu fulani, au kuna mtu fulani ambaye anawashawishi wananchi kwenye mtaa wangu, au kwenye wilaya yangu, au kwenye kijiji changu, au kwenye mkoa wangu, anawashawishi watu na anawaletea maneno ambayo yanavunja au yanaweza kuvunja amani katika nchi yetu.